Siku nimefariki mimi, kabla mimi sijaingizwa kaburini, yani sijaingizwa kaburini, bendera ya Simba isimame. Bila hivyo bendera ya Simba ikikoswa, basi naomba msiniweke kaburini, mniache niliwe na kama ni mbwa kama ni fisi basi. Na kilicho nishawishi kutoka Bukoba mpaka Dar na basikeli, kulingana ndio wachezaji wetu wanaocheza wanatupa furaha sisi kama sisi, mimi kama mimi mwana Simba.
Ni kijana Audax mwenyeji wa mkoa wa Kagera ambaye ni shabiki wa timu ya Simba aliyeamua kuianza safari yake kwa baiskeli kutokea Bukoba hadi Dar es Salaam, umbali wa kilomita zaidi ya 1400, lengo likiwa ni kushuhudia sherehe ya Simba Day.
Kwa jina naitwa Audax Alfonsi Kaitansa, mkazi wa Biharamulo, kata ya Katahoka, kijiji cha Kisuma, kitongoji Mwaliro. Nimeamua mimi kwamba mimi kuja paka Bukoba mjini kuanza safari yangu kutoka Bukoba mjini, makao makuu ya Simba, kuelekea Dar kwenye Simba Day. Na kilicho nishawishi kutoka Bukoba mpaka Dar na basikeli, kulingana ndio wachezaji wetu wanaocheza wanatupa furaha sisi kama sisi, mimi kama mimi mwana Simba, ndio kinywaji changu, ndio kilevi changu. Nisipoona Simba kwa kweli sijisikii. Sina hofu yoyote kulika barabarani wala njiani. Nimeshakabidhi Mwenyezi Mungu atanisaidia na nitafika.
Nyumbani ulipowapa hili wazo la kusafiri kwa baisikeli kwenda Dar es Salaam, wao walilipokeaje na wamekupa support kiasi gani?
Walishukuru sana sana tena, na wenyewe ni wana Simba damu damu, na wenyewe wanasema basi sisi kulingana hatuna uwezo wa kufika Dar es Salaam tukaonana na wachezaji basi, lakini fika salamu, sifikisha salamu zetu basi, na sisi ni wana Simba. Walishukuru sana, walishukuru mno.
Na umri wako na miaka mingapi?
Na miaka 30 nimezaliwa mwaka 2000, mwaka 93.
Ndio. Na una familia?
Sina familia bado,
Kuna kiasi chochote umekiandaa kwa ajili ya kusaidia kwenye safari yako?
kiasi chochote bado, yani hapa nilipo sina chochote kile, nategemea wana Simba, nategemea yoyote ambaye atajitokeza kunisaidia basi nisaidie ili nipate nanika kunisaidia njiani kokote kale.
Pengine ahadi yako ni ipi kwa wana Simba na mapenzi yako ndani ya timu ya Simba?
Ahadi yangu na mapenzi yangu, natoa kauli nadhani na wana Simba na tawi la Simba la Bukoba, matawi yote na wana Simba yoyote yule alipo, natoa kauli yangu ni moja. Siku nimefariki mimi, siku yani naomba nirudie, siku nimefariki mimi, kabla mimi sijaingizwa kaburini, yani sijaingizwa kaburini, bendera ya Simba isimame. Bila hivyo bendera ya Simba ikikoswa, basi naomba msiniweke kaburini, mniache niliwe na kama ni mbwa kama ni fisi basi. Ila natoa, naomba sana sana, siku nimefariki mimi, na wote nishawaambia wazazi wangu, hata mama mdogo sasa hivi nimekuja naye nimemwambia na yeye taarifa, na nyumbani taarifa karibia wote niweshafahamu, wana taarifa wanazo.
Kwa nini unawaambia kitu kama hicho?
Kwa kuipenda mimi Simba naipenda, yani hakuna kitu, hakuna timu yoyote ambayo naipenda kama Simba. Ambaye atataka kunisapoti chochote kile ambacho anacho ili ni safari yangu iende vizuri. Nitaje namba ni 06 24 86 40 04. Naomba niirudie kwa makini, naomba yoyote yule anisikilize kwa makini. Ni 06 24 86 40 alafu mwisho 04. Jina ambayo itakuja pale Ana Joyce Petro. Na Mwenyezi Mungu anitangulie na watangulie. Tapokuwa nimefika Dar nikarudi, wana Bukoba, wana Simba Bukoba, takuja wapongeza, tawapa kuja shukurani.